Alama tatu. Kama nilivyosema kwamba toka mwanzo mechi hazikuwa rahisi, mechi ni ngumu na hasa tunapokutana na Polisi, lakini niwapongeze wachezaji, wamepambana na tumeweza kupata alama tatu. Kwetu sisi muhimu ilikuwa ni alama tatu katika game ya leo. Nafikiri ni wakati mwingine ni nafasi, tumepata nafasi chache hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo game haziwezi kuwa siku zote haziwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kukubwa ni matokeo, kupata goli moja, pointi tatu kwetu sisi kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa hichi tulichokipata kwa leo. Nafikiri bado tunahitaji pointi 6, kwa hiyo tuna game mbili. Tutakapomaliza hilo tutakuwa tutangaza ubingwa. Kwa hiyo tunapambana tuweze kuchukua ubingwa mapema.
Bila.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu na tumeiona game jinsi ilivyokuwa na upinzani mzuri na tulijiandaa vyema ni kiujumla, na bila shaka niliongea mwanzo ni wachezaji wangu niliwaeleza kwa tujihadhari zaidi na mipira iliyokufa, tusifanye faulu, tusifanye ni kukosa sehemu yetu ya ulinzi, lakini kama tumejionea tumefanya moja, ule mchezaji wangu amemkwatua mtu, Simba wametumia chance, lakini kiujumla kimbinu zote bila shaka tumejionea sote wenyewe, nguvu zilikuwa sawa, ni mtu yote alikuwa anao uwezo ni wa kufungwa kwenye mchezo wa leo.
Mmepata nafasi kadhaa, lakini wachezaji hawakuweza kuzitumia vyema. Ni hofu kwa sababu wanacheza na timu kubwa.
Yani ni takiri zaidi sisi, yani ni wachezaji wetu bado ule ni uzoefu na kujiamini zaidi. Ukiangalia ile chance tuliyoipata ile ni ya kichwa, ni chance moja ni muhimu ambapo ni kusababisha goli, lakini kiutoto labda niseme au ni uzoefu sisi, ndio maana umetunyima ushindi kwenye mchezo wa leo.
Mwalimu, kuna namna siku 21 za kukaa ninyi bila game zinaweza zikawa zimepunguza ufanisi kwenye game yenu katika siku ya leo.
Ni kiujumla bila shaka tumeona wote sisi ni performance yetu tuliyomalizia ni mechi yetu ya mwisho tofauti hata leo. Na kipindi cha kwanza kama mliona tulianza sana slow, lakini kila muda ulikuwa ukienda ilikuwa timu yangu inakuja juu zaidi. Sasa ni cha msingi mimi ningewashauri tu ni bodi ya ligi, yani timu zinakaa muda mwingi sana bila ni ya kucheza mechi, yani zinazorotesha ni uwezo wa timu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.